Na leo tunaendelea na somo ambalo nilipa title ya miguu iliyotiwa uzito. Na wale waliokuwepo toka wiki ya kwanza, leo tunaingia sehemu ya 4. Wale waliokuwepo toka wiki ya kwanza tulijifunza namna ambavyo adui anaweza akacheza na miguu ya kiroho. Hatumaanishi miguu ya mwilini, tunamaanisha spiritual, miguu ya kiroho. Namna ambavyo adui katika ulimwengu wa roho ana uwezo wa kucheza na miguu katika ulimwengu wa roho, na mtu akashangaa ghafla amestaki kwenye baadhi ya maeneo. Na leo tutaangalia kipengele kingine. Tutaangalia kipengele cha uchawi wa mafundo. Tutaangalia kipengele cha uchawi wa mafundo. Kwanza kabisa lazima ufahamu tunapozungumzia uchawi wa mafundo ni kitu gani. Uchawi wa mafundo kwa lugha nyepesi ya kiroho ni uchawi ambao unafanyika pale ambapo kuna kitu katika ulimwengu wa roho kinabebeshwa nafsi ya mtu, alafu kinaanza kunuiziwa matamko, na kile ambacho kinabebeshwa ile nafsi, kila kinachofanyika kupitia kile kitu kinaanza kutokea kwa yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza ukashangaa kuna mti unapewa jina la mtu, na ule mti ukishapewa jina la mtu wanaiita ile nafsi ya yule mtu kwenye ule mti. Wakiishaita ile nafsi, wakiisha ikamata katika ulimwengu wa roho, chochote watachokifanya kwenye ule mti, akiishi kwenye ule mti, impacts zinaanza kuonekana kwa yule mtu ambaye nafsi yake imekamatwa. Kwa hiyo hata akienda huyo mchawi na kamba akaanza kufunga ule mti, akasema kama ninapofunga huu mti, ninafunga miguu yake, ninafunga uchumi wake, ninafunga mahusiano yake. Maana yake kitu cha kwanza wanachoanza, wanakamata kwanza nafsi. Alafu wakisha ikamata nafsi, wanaibebesha kitu ambacho kinawakilisha hiyo nafsi ya huyo mtu. Alafu kila wanachonuiza kwenye kile kitu kinaanza kutokea kwenye maisha ya yule mtu. Kwa hiyo unaweza kuta kuna mchawi mmoja amekaa na kamdoli, na kale kamdoli amekamata nafsi ya mtu akaibebesha jina. Amekaa tu na sindano yake, akisikia wakati wowote kupa package ya kichomi, anachukua tu kale kasindano anachoma. Unasikia unasema kuna kichomi kamepita hapa bwana. Kumbe kuna mtu anafanya mambo, ameshika kamdoli kule, anakachoma kwa kamdoli, unashangaa kichomi kinatokea kwako. Anasema sasa aka kamdoli ngoja nitengue mguu, anakashika anatengua mguu. Unashangaa unatembea umejikwaa hata sehemu ambapo hamna kitu cha kujikwaa, ghafla umeteguka mguu, unashindwa kwenda kazini, unashindwa kwenda kwenye biashara. Maana yake katika ulimwengu wa roho kuna kitu ambacho kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani nitapokuwa tunazungumza kwa habari ya uchawi wa mafundo utakuwa umenielewa tutapoingia kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja alikuwa anacheza mpira. Alipokuwa anacheza mpira akaanguka akavunjika mkono. Yaani akavunjika kabisa, mifupa ikavunjika. Kuna mzee mmoja alikuwa yuko Mwanza. Watu wa Mwanza, Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Kuna mzee mmoja yuko Mwanza akampigia simu. Akamwambia, mzee wangu, nilikuwa nacheza mpira lakini nilipokuwa nacheza mpira nimevunjika mkono. Akamwambia, usijali kijana wangu, ikifika saa 6 usiku nitaunyosha mkono. Jamaa akasema, kwa hiyo nifanyeje? Nichukue ndege au nini? Akamwambia, no, ukiwa huko huko nitaunyosha mkono. Basi yule mtu akawa na maumivu makali, kafika saa 6. Akafanya kila taratibu ambazo yule mzee anataka, akatuma sadaka, akafanya nini.
Akawa anasubiria huo muda ufike. Na huo muda ulipofika, yule jamaa akashangaa kwenye mkono wake kuna maumivu yasiyo ya kawaida. Na ghafla yale maumivu yalichukua kama nusu saa, akashangaa mkono umenyooka uko straight. Akaamka, akampigia simu yule mzee, akamwambia, bwana, mbona mkono wangu umenyooka? Akasema hivi, nilikuwa naunyoosha. Akamuuliza, ulikuwa unaunyooshaje? Akasema, nilishika mwanzi, ule mwanzi nikauitisha jina lako, nikaubebesha nafsi yako, alafu nikaanza kuunyoosha. And it happened to you. Hii story ninayokuambia ni story ambayo ni mtu mzima kabisa alinisimulia akiwa tayari amekuwa mtu mzima. Kipindi hicho mimi wala sijaokoka, nasema bwana uchawi hamna. Nasema uchawi hauendi kwa msela. Akamwambia kijana, si nilikuwa msela. Kwani kuna masela humu? Akasema kijana, sikiliza nikwambie kitu. Kuna kitu ambacho nimekutana nacho katika maisha yangu, ni kitu cha ajabu sana, sijawahi kukiona sehemu yoyote. Akaanza kunielezea ile story. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya uchawi wa mafundo, sio story. Mimi mwenyewe nilipokuwa naandaa ile somo, nikaona atmosphere ya kiroho inabadilika badilika. Mbona wanabadilisha? Kuna nini hapa kinaendelea? Vita imeanza tayari. Imeanza kwa anayeandaa somo. Wewe kwako unaweza kuona kitu cha kawaida tu, ni kitu cha nusu saa, dakika 45, lakini ni kitu ambacho kimeombewa na kuna vita ambayo imeanza kabisa kwa yule anayeandaa somo. Kuna revelations zikija kwa mtumishi wa Mungu, vita inaanza baada ya revelation. Kwa hiyo tunapozungumza uchawi wa mafundo, ninataka uelewe ni kitu gani. Na leo tutaangalia namna nguvu za giza, wachawi wanavyoweza kutumia nyayo za mtu kufanya uchawi wa mafundo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ufungue kitabu cha Zaburi sura ya 56 mstari wa 6.
Kitabu cha Zaburi sura ya 56 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, hukutanika, hujificha, huziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wameniotea nafsi yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema hivi, ukutanika. Daudi alipokuwa anazungumza katika huu mstari, katika hili neno la Mungu, alikuwa anazungumzia dhidi ya adui zake. Na anasema kitu cha kwanza ambacho adui zake wanakifanya, wana tabia ya kukutanika. Maana yake anachokizungumza, adui katika ulimwengu wa roho wana tabia ya kushirikiana. Ni wapendwa tu hawashirikiani, lakini wachawi huwa wanakutanika. Kila wanachofanya wanafanya kwa mipango. Katika Biblia habari njema wanasema hivi, ukutanika kupanga. Wanakuwa wamekaa vikao katika ulimwengu wa roho, na vile vikao wanapovikaa wanapanga mambo ya kufanya juu ya maisha ya mtu. Wakati umelala unakoroma, kuna kundi limekaa kikao linapanga. Na kwa sababu haujui namna ya kujiombea ulinzi na namna ya kupigana vita ya kiroho, unashangaa ghafla wao ndo wanakuwa wanapanga maisha yako, sio wewe. Anasema ukutanika. Na nilipokuwa nasoma neno katika kitabu cha Daniel nilishangaa sana. Yule mkuu wa ufalme wa Uajemi na mkuu wa ufalme wa Uyunani walishirikiana kuhakikisha wanaizuia ile anga Daniel asipate majibu.
Manake nguvu za giza zina tabia ya kuunganisha nguvu zao. Wanajua nguvu iliyopo katika umoja. Ndio maana adui akitaka alipige kanisa, kitu cha kwanza anachofanya anahakikisha ndani ya kanisa kunakuwa kuna makundi. Anajua nguvu iliyopo katika unity. Kwa hiyo hao wanakutanika, wanaanza kupanga. Wanaweza wakapanga Disemba ya mwaka 2025 tutatengeneza ajali katika ulimwengu wa roho. Wanaanza kupanga mipango yao taratibu. Ni sisi tu wapendwa, hatuna kalenda ya mwaka ya mipango, lakini wachawi wanakutana, wanaanza kupanga. Hawafanyi vitu kwa kurupuka, wana arrangement ambazo wanazifanya katika ulimwengu wa roho. Na mimi na declare kwako, kila kikao kilichopangwa kwa ajili ya kukuangusha ninawasambaratisha katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Kila kikao kilichopangwa kwa ajili ya kuleta magonjwa ninawasambaratisha katika jina la Yesu. Hawataleta mitego juu yako, hawataleta mauti juu yako, hawataleta hasara, hawataleta anguko la biashara, hawatakuondoa kwa nafasi ya kazi yako. Kuanzia sasa nawasambaratisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu akawaambia, haya maneno nayozungumza ni roho na uzima. Kwa hiyo kuna kitu kinatokea kwenye vikao. Kuna sehemu moja nilikuwa nafanya kazi. Sasa yule mlinzi bwana akaenda akaomba dawa ya kufunguliwa macho aone wachawi. Watu wanapenda kuona vitu visivyoeleweka. Akaenda yule mganga akamfungua macho. Akaniambia, "Wewe dogo njoo." Alafu naye ni dogo, ananiita midogo. Ananiambia, umeona pale chini ya mti pale kuna vikao huwa vinafanyika. Nikamwambia hivyo vikao vinafanyika saa ngapi? Akasema usiku saa 9. Kwa hiyo alipofunguliwa macho akaanza kuona nini ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Na wachawi akawaona mara ya kwanza, akawaona mara ya pili, mara ya tatu wakaanza kumzaba vibao. Anashangaa tu imepita kama upepo, pia kibao pia pia, wanamtandika usiku kucha. Akaenda kwa mganga akamwambia, naomba unitoe hii dawa, sitaki tena. Kwa hiyo vikao vipo katika ulimwengu wa roho na vinafanya kazi, na wanachofanya wanahakikisha wanatengeneza kalenda katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kuharibu maisha yako. Ndio maana unashangaa ukiingia tarehe fulani vitu vinaharibika, uelewi what is happening. Ila katika ulimwengu wa roho wao wanaelewa. Wamekaa vikao kabla hata hujaweka mipango, wameshakaa vikao. Lakini kitu cha pili anasema sio tu kwamba wanakutanika, lakini hujificha. Nguvu ya giza yoyote, hasa wachawi, watajitahidi kukuroga na watahakikisha usijue kama ni wao. Watatengeneza sababu yoyote katika ulimwengu wa mwili ionekane sababu ya wewe kupata hiyo shida ni jambo la kawaida kwa watu wote. Lakini wao wamejificha nyuma ya lile tatizo. Wanahakikisha usiwagundue wanachokifanya na kinachoendelea. Ndio maana kuna wengine hata saa hizi wakati tunahubiri hili neno bado hawaamini. Kwa sababu gani? Kwa sababu nguvu za giza wamejificha, wanafanya kazi kwa siri. Ukiona umeanza kuzigundua nguvu za giza kwamba ni aina fulani ya nguvu za giza ambazo zinanivamia, hiyo ni hatua ya kwanza kwenda kwenye ushindi wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wao wanavyofanya wanajificha. Kuna mtu mmoja alikuwa akienda kazini anagombana na bosi wake, yaani moto unawaka hadi moshi unatoka, moto unawaka, na jamaa hataki kabisa kukubali wala kuomba msamaha. Kwa kila akienda kazini panakucha. Yeye anajua anapambana na bosi wake, lakini katika ulimwengu wa roho zipo nguvu za giza zimejificha nyuma ya bosi wake.
Ni lazima ujue namna ya kupigana na nguvu iliyopo nyuma ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukipigana na huyo mtu kwa njia ya mwili hautashinda. Ni lazima uweze kugundua ni nguvu gani iliyojificha nyuma ya huyo mtu. Kuna mtu mmoja degree zake zote, saizi ni doctor, lakini degree zake zote amezichukulia mahakamani. Yaani ya kwanza hawataki kumpa, akaenda akashtaki, kesi inaenda si miaka mingapi, akapewa. Akafanya masters, nayo hawataki kumpa, akaenda mahakamani, sijui kapita miaka mingapi. Akafanya doctorate, hawataki kumpa, nao akaenda mahakamani. Anasema hawa malecturers wabaya sana. Anashindwa kugundua kwamba nyuma ya wale malecturers kuna nguvu ambayo ina operate. Haiwezekani lecturers wote wawe against mtu mmoja. Haiwezekani. Lazima kuna nguvu ambayo inafanya kazi kwa siri, inahakikisha inataka kumzuia kwenye eneo la elimu. Roho Mtakatifu anataka afungue macho yako. Kuna adui ambao unaona ni adui zako, sio adui zako. Tafuta nguvu iliyopo nyuma yako. Tafuta nguvu iliyopo nyuma yao. Ukiweza kuishinda katika ulimwengu wa roho, nguvu ambayo inafanya kazi nyuma yao, tayari umeshashinda hiyo vita. Daudi anasema wanahakikisha wanajificha, hauwezi kuwagundua kirahisi. Kama ni mkaka, watajificha kwenye disappointment. Yaani wadada wanakubali, lakini ukisema unaenda kutoa mahari, hapo ndio umechokoza moto. Utasikia Bwana hajaniambia, sina amani, sijioni kuwa na wewe. Jamani, akati wanaanza wamekaa kimya, kwenye kwenda kutoa mahari ndio hapo kumeanza kucha. Maana yake katika ulimwengu wa roho kuna nguvu ambayo inapambana na huyo mtu kuhakikisha aingii katika eneo la ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kingine anasema uziangalia nyayo zangu kwa kuwa wameiotea nafsi yangu. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya nyayo za miguu na nafsi ya mtu. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya nyayo za miguu na nafsi ya mtu. Wachawi wakitaka kuikamata nafsi ya mtu na kushika hatima ya mtu, watachohakikisha wanakifanya, wanakamata kinachowakilisha nyayo za huyo mtu. Kuna sehemu unapenda kwenda sana, wanakuacha upige kelele, wanakuacha uwapige biti, wanasubiria tu kiondoka. Wanachota nyayo. Wakichota nyayo wanaanza kufanya ya kwao. Lakini mwandishi anachokizungumza anasema wameiotea nafsi yangu. Maana yake miguu katika ulimwengu wa roho ni lango la nafsi. Na nitakuonesha uhusiano uliopo kati ya nyayo za miguu na nafsi ya mtu. Kwa hiyo mwandishi akawa anaeleza, anasema hiki kinachoendelea ni kwa sababu wameikamata nafsi yangu kupitia nyayo za miguu. Na unatakiwa ufahamu kwenye nafsi kuna vitu gani ambavyo vimebebwa kwenye nafsi. Kwenye nafsi ya mtu kuna vitu vitatu. Kuna utayari ambao ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili kuna mawazo. Kitu cha tatu kuna hisia. Kwa hiyo wachawi wakikamata nafsi ya mtu, wameisha kamata vitu vitatu kwenye maisha ya mtu. Wamekamata utayari wa huyo mtu, wamekamata mawazo, wamekamata na hisia za huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwandishi anazungumza baada ya hao watu kuzifuatilia nyayo zake, Wanajua anapita wapi na anaenda wapi. Wakiangalia wanaona kila sehemu anayoenda na kupita. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari wanazo nyayo. Na nyayo katika ulimwengu wa roho zinawakilisha hatua na mapito ya mtu. Kwa hiyo wakikamata nafsi za mtu, wamekamata hatua za huyo mtu na wamekamata mapito yake. Wao wanakuwa waamuzi, wanaweza wakaamua wapi upite na wapi usipite. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee kitabu cha Ayubu sura ya 13 mstari wa 27.
Kitabu cha Ayubu sura ya 13 mstari wa 27. Neno la Mungu linasema, waitia miguu yangu katika mkatale na kuyaua mapito yangu yote.
Anasema hivi, waitia miguu yangu katika mkatale. Mkatale ni kama pingu ambazo watu walikuwa wanafungwa, na ile pingu inawekewa kitu kizito. Watahakikisha kwamba ukishafungwa ile pingu hauwezi kutembea. Miguu yako inakuwa mizito, hauwezi kutembea. Kwa kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukijue, miguu katika ulimwengu wa roho, miguu ya mtu inaweza ikafungwa. You need to understand this. Miguu katika ulimwengu wa roho, miguu ya mtu inaweza ikafungwa. Na kitu gani ambacho wanakifanya wachawi? Wanatafuta, kama nilivyokuambia, kitu ambacho kinakuwakilisha nafsi yako. Na baada ya kuibebesha nafsi yako, wanatafuta kitu kingine ambacho kinatumika kama ishara ya kufunga miguu yako. Kwa hiyo wanakuwa na vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kitu ambacho kinabebeshwa nafsi yako kukuwakilisha wewe. Lakini kitu cha pili, wanakufunga na kitu ambacho kinawakilisha aina ya kifungo. Ayubu akasema, waitia miguu yangu katika mkatale. Nakumbuka tukisoma neno la Mungu hatuoni popote Ayubu katika ulimwengu wa nyama alifungwa. Maana yake lugha aliyokuwa anaitumia, alikuwa hatumii lugha ya mwilini. Alikuwa anaongea lugha ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake katika ulimwengu wa roho miguu ya mtu inaweza ikafungwa. Na kama miguu ikifungwa, kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vimefungwa ndani ya miguu. Nitakutajia baadhi ya vitu vichache ambavyo wakifunga miguu ya mtu wanakuwa wamefunga hivyo vitu. Kitu cha kwanza ambacho wanakuwa wamefunga kwenye miguu, miguu yoyote, nyayo za miguu zozote zina tabia ya kuwa na nguvu ya umiliki. Ndio maana neno la Mungu linasema popote utapopakanyaga patakuwa pa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Manake katika nyayo za miguu kuna nguvu ya umiliki ambayo imewekwa kwenye nyayo za miguu. Ndio maana mtu akienda kwenye eneo, akaenda kwa imani, akaenda peku, na umiliki wake ukiwa hauna vita yoyote, akaenda akadeclare kwenye hilo eneo, unashangaa mwisho wa siku anaweza kulimiliki hilo eneo. Maana yake kwenye nyayo za miguu kuna kitu cha umiliki ambacho kipo kwenye nyayo za miguu. Ndio maana Mungu alikuwa anatumia lugha ya umiliki, anasema popote utapopakanyaga. Hajasema utapopashika, hajasema utapokaa, amesema unatakiwa kupakanyaga. Ndio maana nasikia kuna watu wa dini gani sijui, watu wa race nyingine wanatembeaga kwa miguu peku Arusha. Alafu unashangaa biashara zote za Arusha kubwa wanamiliki wao. Wanajua kanuni. Sisi tunazo kanuni katika Biblia lakini hatuzitumii. Unaishia tu kusoma. Popote utapopakanyaga patakuwa pa kwako. Sasa nina swali, ni mara ngapi umeenda kukanyaga sehemu? Unaweza kukuta hata mara moja hujaikanyaga. Ukafanya declaration. Unaweza kushangaa hata ofisi unaofanyia kazi hujaikanyaga.
Umekaa humo humo lakini haumiliki. Haujai kanyaga. Umefungua frame lakini haujai kanyaga. Umefungua biashara lakini haujai kanyaga. Unafanya sehemu kazi lakini haujai kanyaga. Kuna mtoto wangu mmoja wa kiroho akaniambia, mtumishi wa Mungu, nilikuwa natamani sana kuwa na kiwanja sehemu fulani. Akasema lakini nilikuwa kwa wakati huo sina fedha. Nilichokifanya nikaomba, na nilivyoomba Roho Mtakatifu akanipa maelekezo. Akaniambia niende nikapakanyage pale mahali nikiwa miguu peku. Anasema akapakanyaga akiwa anaomba, na alipopakanyaga akiwa anaomba, baada ya muda mfupi akaweza kulinunua lile eneo. Na anasema baada ya muda mfupi akasema nimejenga, lakini nimejenga mansion. Aliniambia tena mansion. It's not a common house, akasema mansion. Na mimi nakuombea kuanzia sasa umiliki kwa jina la Yesu. Nenda ukajenge mansion yako, nenda ukamiliki biashara, nenda ukamiliki kazi yako, nenda ukamiliki magari kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wakifunga miguu, maana yake kitu cha kwanza ambacho wanacheza nacho kwenye maisha ya mtu, kwenye nyayo za miguu kuna kitu cha umiliki kipo kwenye nyayo. Jifunze ku apply principles ambazo zipo kwenye neno na utaona matokeo. Usiishie kusoma afu kaziacha kama zilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Inasema utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Unaingia na nini? Miguu. Unatoka na nini? Unatoka na miguu. Au unaingilia mikono. Kwa hiyo lugha ya kibiblia inatueleza kwenye miguu kuna kitu cha umiliki. Lakini kitu cha pili, kwenye nyayo za miguu kuna kitu cha mamlaka katika ulimwengu wa roho. Ndio maana kuhani yoyote ambaye ana wito wa utumishi, wakitaka waue mamlaka ya kiutumishi, watahakikisha wanacheza na nyayo. Ndio maana neno la Mungu linasema wale makuhani walipokuwa wanataka wavuke mto Yordani, Mungu akawaambia nyayo za makuhani zitakavokanyaga kwenye ukingo wa mto Yordani, maji yatokayo juu yatatindika, yatasimama kama chuguu. Maana yake kwenye nyayo kuna kitu cha kimamlaka. Maji yaliweza kutii nyayo za miguu zilizokanyaga kwenye yale maji. Sio kama inaelewana. Nataka nikuoneshe kwenye nyayo za miguu kuna nini. Ndio maana tunaenda taratibu. Kwenye nyayo za miguu kuna nini? Ili tutaposema nyayo zimefungwa, ujue wamefunga vitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili, kwenye nyayo kuna kitu cha kimamlaka. Kwa hiyo wakitaka wacheze na eneo la mamlaka katika ulimwengu wa roho, wanahakikisha wanacheza na nyayo za miguu. Ndio maana Mungu akawaambia wale makuhani, akasema nyayo zenu zitakapokanyaga kwenye ukingo wa mto Yordani, maji yatokayo juu yatatindika na kusimama kama chuguu. Maana yake yale maji yalikuwa yanajua hizi nyayo, yalikuwa na uwezo kutii zile nyayo. Bwana Yesu asifiwe. Nyayo zako bado zina mamlaka. Maana yake kuna deliverance nyingine. Ukiwa na mamlaka kwenye ile eneo la nyayo, unatakiwa tu kukanyaga kwenye ile sehemu. Yaani kwenye nyayo kuna vitu vingi. Ndio maana neno la Mungu linasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Anasema kukanyaga. Hajasema kukamata, hajasema kupiga. Anasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Maana yake kukanyaga ni lugha ya kimamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka yoyote ambayo iliondoka katika nyayo zako, kuanzia sasa nairudisha kwa jina la Yesu. Na kila kinachozuia hatua zako kitatii mamlaka iliyopo katika nyayo zako. Kama ikiwa kuna limitation kwa eneo la biashara, hiyo limitation lazima itaondoka. Kama uliweka mipaka lazima itaondoka kwa jina la Yesu. Lakini kitu Cha tatu ambacho kipo kwenye nyayo, kwenye nyayo kuna hatua. Kwa hiyo nguvu za giza, wachawi wakitaka washughulike na hatua za mtu, wanahakikisha kwenye hatua za huyo mtu wanashughulika na nyayo zake. Alafu wakishughulika na nyayo zake, unashangaa ghafla huyo mtu anaweza kumpimia ni hatua gani atembee, ni hatua gani asitembee, ni sehemu gani atembee, ni sehemu gani asitembee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha nne, nyayo za mtu zimebeba kitu tunachoita katika ulimwengu wa roho alama. Popote nyayo za mtu zinapokanyaga zinaacha alama katika ulimwengu wa roho. Zinaacha alama katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nao wachawi kitu kingine wanachokifanya, wanahakikisha ukitaka kufunga nyayo za mtu wanaweka alama za kichawi, zinakuwa signal katika ulimwengu wa roho. Yaani siku unaposema naenda Marekani, wameshajua signal inapiga alarm. Wewe unadhania alarm ni ya mwilini tu, kuna alarm zipo katika ulimwengu wa roho. Unasema wamejuaje? Wameshajua kuna kwenye nyayo za miguu wameweka alama ya kichawi. Naomba nisomee NLT. Biblia nani neno hilo NLT.
Neno la Mungu linasema, You put my feet in stocks. You examine all my paths. You trace all my footprints.
Naomba nisomee NIV.
Neno la Mungu linasema, You fasten my feet in shackles. You keep close watch on all my paths by putting marks on the soles of my feet.
Kumbe mtumishi wa Mungu Kiingereza uko vizuri. Upako international upo juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi neno la Mungu linasema umeweka alama. Ukisoma NIV anasema umeweka alama kwenye nyayo za miguu yangu. Maana yake katika ulimwengu wa roho nyayo za mtu zinaweza zikaekewa alama. Bwana Yesu asifiwe. Kila unapopita katika ulimwengu wa roho, wachawi wakiangalia kwenye vioo vyao, sio vioo, vioo wake, Kiswahili ni kigumu. Wakiangalia kwenye vioo wanaona unapita wapi. Au nimekosea jamani? Ni vioo au vioo? Vioo, safi. Wakiangalia kwenye vioo wanaona uko embassy unaomba visa Marekani, wanasema nani kamtuma? Wakiangalia nafasi ya promotion imetangazwa, wakiangalia kwenye kioo wanakuona, wanasema nani kamtuma? Wakiona dola zinakuja, una negotiate kazi ya dola, wanasema aya ya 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 ya. Wanaangalia kwenye kioo, nani kamtuma huyu mtu? Wanaanza kushughulika na wewe kabla ile issue haija manifest, haijakomaa, wanaanza kushughulika na wewe. Ndio maana unaweza ukajiuliza kwa nini vitu vyako vinaanza vizuri lakini mwishoni vinaharibika. Hiki kitu ninachokizungumza, kuna story ya rafiki yangu kabisa. Siwezi kutaja jina lake, hata nisamee hata akisikia. Huyu jamaa aliumizwa kwenye mapenzi. Alipoumizwa kwenye mapenzi akasema, akaniambia kipindi hicho tuko chuo, akasema kumbe mapenzi hawezi kwenda kwa daktari ukatibiwa bwana. Nilijua unaweza ukapewa pills ukapona, lakini hii hali ni mbaya. Kumbe ana mipango yake bwana, mimi aniambii.
Alikuja kuniambia baada ya kuokoka. Anasema akaenda kwa mganga. Alipoenda kwa mganga, akafika mganga akamwambia kesi yake yote. Akaniambia, bwana, yule dada kaniumiza sana, na mimi graduation yake ndo niligharamia kila kitu, lakini amenisahau, ameniumiza. Alafu yuko na jamaa mwingine, naye yule jamaa anampigia simu. Anasema, wewe, mimi niko na huyu mtoto. Jamaa akalia kidogo, hii kumbe ana mipango yake. Akafika kwa yule mganga, mganga akamwambia hivi, sikiliza, nataka uniletee pete uliokuwa umemvisha. Alivishwa pete ya engagement na sisi tulihudhuria kwa ile engagement. Akasema niletee pete, niletee na nyayo zake. Kwa hiyo jamaa akaanza kumbembeleza. Akambembeleza, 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 akambembeleza. Akajifanya bwege. Yule dada akajaa. Alivojaa jamaa akachukua pete. Akasubiria tu atembee, akachukua nyayo. Akaenda nazo kwa mganga. Anasema aliziweka kwenye mfuko wa lambo, akaenda nazo kwa mganga. Alipofika kule, mganga akaangalia kioo, akasema leta hizo nyayo, akazimwagia sehemu ule mchanga. Na ile pete akaitupa pale. Hivyo tupa tu. Akamwambia subiri nikuoneshe kama kweli uchawi upo. Akamwambia ona kwenye kioo. Akaanza kuona sura ya yule dada. Akamuuliza ndo yeye? Ndo yule ajayo? Akamwambia ndo yeye bwana, ndo huyu. Wakasema sasa tulia tushughulikie. Kumbuka alichukua tu mchanga wa nyayo na akachukua pete. Jamaa kupitia nyayo alizochukua za mchanga akaweza kumuonesha kwenye kioo sura halisi ya yule dada kwenye TV. Kuna watu wana TV wanazo huko vijijini. Wewe unakaa unaangalia nani? TV ya flat screen, kuna watu wana TV zao huko wanakuangalia tu. Yaani wanakuangalia kwenye TV. Ukianza tu kuwasha moto wa kiroho, rapa. Wanasema oh, okay. Wanakuangalia kwenye TV. Akasema mwanangu, unataka tufanye nini? Akasema ninataka wasiweze kushiriki tena. Akamwambia hilo limeisha. Akasema na advertise ya kwanza nitayoifanya, watajikojolea kitandani, afu wataanza kugombana, hawajui nani aliyekojoa. Wakajikojolea bwana. Alafu jamaa yuko kwenye kioo anaangalia jamaa ngome zinapigana. Hey, hey, hey. Sio mimi, ni wewe. Hey, hey. Mganga anakwambia, umeona? Jamani, hii dunia ina mambo. Anakwambia umeona? Watu wanaangalia TV. Watu wanagombana huko Dar es Salaam, watu wanaangalia TV Iringa Idodi. Alafu yule mwanamke akawekewa bleeding ya non stop. Akawa ana bleed throughout, ana bleed throughout. Wakaanza kuhangaika nao kwenda kwa waganga. Walipoanza kwenda kwa waganga, yule mganga akamwambia sasa nataka nikuoneshe tunavyochocheaga. Akaweka chungu, akaweka na kuni, akasema hii madhabahu ya kiganga haitakiwi moto uzimike, ni kuchochea tu kuni. Mganga huko kule anachochea tu kuni. Akichochea mambo yanazidi kuharibika. Moshi unatoka hivi huko Idodi huko, lakini mambo yanaharibika Dar es Salaam. Moshi anachochea tu, anachochea tu, anachochea. Wewe ndio uchochei madhabahu yako, lakini waganga wanachochea, wako huko wanachochea. Mpaka yule mwanamke akasema bwana, akasema sasa nataka nikupe advertise nyingine. Ninamrudisha, atarudi bila nauli, wewe ndio utakuja kulipia Iringa. Yule dada akapanda basi, au nimalizia niishie hapa. Akapanda basi bila nauli akaenda Iringa. Watu wameita nafsi. Kwa hivi vitu tunavyovizungumza katika ulimwengu wa roho vinafanya kazi na vipo. Huyu mtu unayekwambia ni rafiki yangu kabisa na nimesoma naye chuo. Akaniambia sasa nataka nikupe ushuhuda. Nikamwambia ushuhuda gani tena? Ndo akaanza kunielezea vitu alivyokutana navyo. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani inabidi kubana viti kidogo kwa sababu kule kuna mvua.
Kitu kimetokea, lazima mjiulize chanzo chake nini. Wale jamaa walikuwa wanapigana, mmekojoa wewe, sio mimi wewe, Yaani pamekucha, watu wanaangalia kwenye TV. Kwa hiyo miguu katika ulimwengu wa roho ina uwezo wa kubeba alama. Nataka unisomee Amplified Bible uone kilichoandikwa.
Neno la Mungu linasema, you put my feet also in the stocks and observe critically all my paths. You set a cycle and limit.
Umesikia hapo? Anasema you set a cycle. Wamemzungushia duara. Na kingine anasema
You set a cycle and limit around the soles of my feet.
hey, you set a cycle and limit around the soles of my feet. Yaani anasema kinachoendelea katika ulimwengu wa roho, wamemtengenezea duara na wamemwekea kikomo kupitia nyayo zake za miguu. Kwa hilo eneo hawezi kuvuka. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna duara la kiroho ambalo limechorwa na kuna mpaka ambao wameweka kupitia nyayo zake. Hii Amplified Bible inaeleza vizuri sana. Inasema wameset cycle na wameweka limit. Manake pia wachawi wanapofanya uchawi wa mafundo wana uwezo kumwekea mtu katika ulimwengu wa roho duara wakalichora na wakahakikisha hilo duara huyo mtu avuki. Wana uwezo wa kuweka ukomo wa maisha yake, wakahakikisha kwenye huo ukomo avuki. Wanaweza wakachagua kwenye eneo moja afu mengine yote wakaacha. Wanaweza kusema huyo avuke kote, lakini tunachora duara kwenye mahusiano, tunachora duara kwenye uchumi, tunaweka ukomo kwenye uchumi, tunaweka ukomo kwenye mahusiano. Sasa nataka nikuoneshe vitu ambavyo vinaweza vikafungwa kwenye miguu. Nimekutajia hivyo vitu. Ukiona miguu imefungwa, manake kuna vitu vingi vimefungwa. Lakini kitu kingine ambacho wanaweza kufunga kupitia miguu, katika miguu kuna kitu kinaitwa utayari. Naomba unisomee kitabu cha Efeso sura ya 5 mstari wa sura ya 6 mstari wa 15.
Kitabu cha Waefeso
Sura ya 6 mstari wa 15.
sura ya 6 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, na kufungiwa miguu tayari tupatao, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya imani.
Kufungiwa na kufungiwa miguu utayari. Manake utayari upo kwenye miguu. Unaweza ukafungwa au ukafunguliwa. Na tunapozungumzia utayari, sijui ni kwa lugha nyepesi nizungumzaje. Umeiona wanariadha wanapokimbia, huwa wanakaa tayari. Alafu ikifika muda wa kukimbia wanatoka kasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu aliyefungiwa utayari hawezi kufanya chochote. Inapofika wakati wa kukimbia, wakati wa kupiga hatua, yeye atakaa kwenye eneo moja kwa sababu hana maamuzi ya kuchukua hatua. Na nimesema kwenye nafsi nako kuna utayari. Ndio maana kuna uhusiano mkubwa kati ya miguu katika ulimwengu wa roho na nafsi ya mtu. Kwa sababu kwenye nafsi kuna utayari na kwenye miguu kuna utayari. Kwa hiyo wakifunga miguu wamefunga nafsi. Wakifunga nafsi wamefunga miguu tayari. Nimetaja vitu vingapi kwenye miguu? Vitano ambavyo vinaweza vikafungwa kupitia miguu. Ya kwanza nimesema ni mamlaka. Ya pili hatua. Ya tatu, mbona watu walishangaa? Ya tatu utayari. Ya nne mamlaka. Ya tano
Alama.
alama. Kwa hiyo kuna vitu vitano kwenye miguu. Kwa hiyo miguu yako usiichukulie poa. Kwenye miguu katika ulimwengu wa roho kuna nguvu ya kiroho ambayo inafanya kazi kwenye miguu. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua namna ya kucheza na miguu yako Kuna namna ya mtembeo katika baraka za Mungu inakuwa tofauti. Ndio maana Roho Mtakatifu ametupa hili somo kwa sababu kuna watu wataenda kutembea kwenye baraka za Mungu kwa namna tofauti. Na wewe ni mmoja wapo kwa jina la Yesu. Ninasema mtembeo wako wa baraka utakuwa tofauti kuanzia hii Disemba, kuanzia hii Novemba, kuanzia hii Disemba na Novemba. Mtembeo wako wa baraka za Mungu utaenda kuwa tofauti. Hautakuwa wa kawaida, hautakuwa wa kuchelewa, hautawekewa duara, hawatazuia hatua zako. Kwa jina la Yesu, receive it. Kwa hiyo anasema utayari katika miguu mara nyingi unafunguliwa kwa Injili. Ndio maana Yesu akawaambia, maneno haya niwaambiayo ni roho na uzima. Maana yake kuna watu hivi saizi neno la Mungu linapohubiriwa, miguu yenu katika ulimwengu wa roho inafunguliwa. Popote waliposhika utayari wako unafunguliwa kwa jina la Yesu. Sasa watu waliofungwa utayari, dalili mojawapo ya kufungwa utayari ni watu ambao wanakuwa hawafanyi maamuzi kwa wakati sahihi. Ni watu wa kusitasita. Anaweza akapewa neno na Mungu kwamba umeitwa kwenye biashara, unatakiwa uanzishe kampuni, lakini mpaka aje kufanya maamuzi ya kufungua kampuni au kuanzisha hiyo biashara inaweza kachukua hata miaka 10. Wanakuwa ni wazito wa kufanya maamuzi. Kwa hiyo kwenye utayari, kitu cha kwanza ambacho kipo ni uwezo wa kufanya maamuzi. Kwa nguvu za giza wakitaka wazuie uwezo wa kufanya maamuzi, wanashughulika na nyayo za miguu. Wakizuia utayari, wamezuia uwezo wako wa kufanya maamuzi. Ndio maana utagundua kuna baadhi ya maeneo Mungu amezungumza naye vizuri sana, lakini mpaka leo hujachukua hatua. Na sio kwamba upendi, umetingwa mpendwa. Biashara ngapi Mungu amezungumza na wewe kwamba ukifungua hii utafanikiwa? Ni vitu vingapi ambavyo Mungu amezungumza na wewe ukifanya hivi utafanikiwa, na unavifahamu kabisa, lakini hauchukui hatua. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake katika ulimwengu wa roho wameshikilia utayari. Kuna mtu mmoja anaitwa Lutu. Neno la Mungu linasema malaika wakatumwa katika ule mji wa Sodoma na Gomora waende kumwokoa Lutu. Walipotumwa waende kumwokoa Lutu, neno la Mungu linasema Lutu akakawia kawia. Lakini ukisoma Biblia habari njema inasema Lutu akasita. Yaani anaambiwa kabisa na malaika, na anajua hao ni malaika, na anajua kuna hatari inakuja mbele yake, lakini Lutu hataki kutoka Sodoma na Gomora. Maana yake utayari wa Lutu katika ulimwengu wa roho ulikuwa umeshikiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa umeshikiliwa katika ulimwengu wa roho. Neno la Mungu linasema wale malaika ikabidi wamsaidie, wakamshika kwa nguvu. Malaika wakamshika mkono wakamtoa kule Sodoma na Gomora. Wakamtoa kwa nguvu. Kuna watu malaika leo wanaenda kutoa kwa nguvu kwa jina la Yesu. Yaani aidha unataka au hautaki, leo kuna upako wa kukutoa kwa nguvu kwa jina la Yesu. Kila walipokuweka kwenye kifungo, kila walipozuia miguu yako, malaika wametumwa na wako tayari, watakushika mkono, watasema this place is not your portion, this position is not your portion. Lazima tukutoe, tukupeleke to a place of your destiny. Utashangaa wamekushika mkono na kutoa, ghafla watakupeleka unakotakiwa kwenda. Umejiuliza wana wa Israeli, yaani wametolewa Misri, wanasema yale masufuria ya nyama na vitunguu saumu. Vitunguu saumu inaonekana ni vitamu eti. Wale watu walikuwa wameshikilia utayari. Wanamwambia Musa, Misri tulikuwa tunakula nyama na vitunguu saumu vitamu. Sijui nyama ilikuwa ni pork, kitimoto, maana kitimoto tamu. Mtu mmoja anasema wale waliingiliwa na mapepo wale walishakufa. Wale walishakufa, si waliingia baharini wale. Itakuwa ni kitimoto. Haiwezekani katika jangwa wale jamaa wanakumbuka. Wanapewa mana lakini bado hawataki. Wale jamaa walikuwa wanapenda nyama. Wakafika sehemu moja akamwambia Mungu, tunaomba kwale.
Mungu akasema nawapa hizi kwale lakini zitawatokea pwani. Alafu wakazikwa kwenye ile eneo, akasema walipokufa watu wenye tamaa wakazikwa pale. Wamekuja Kwale, wanasema kila mtu akakusanya si chini ya kilo 1000. Wamejikusanyia kila mtu za kwake. Wale jamaa walikuwa na tamaa. Mungu akawaangalia akasema wasubiri hizi kwale. Wanasema walipotia mdomoni tu zile kwale, oh, mauti. Alafu wakazikwa kwenye lile eneo likaitwa mahali walipozikwa watu tamaa. Kwa hata saizi ukienda unaenda kupaona. Ukitaka kujua walipozikwa watu wenye tamaa unaenda kupaona. Kwa hiyo ukikamatwa utayari, hata neno likija likihubiriwa, unakuwa hauko tayari kupokea deliverance. Mungu anaweza kaachilia revelation, anaweza kaachilia mafunuo, lakini ukiangalia yale mafunuo unamuona Farida, unamuona Juma, unamuona Clara. Na ukitoka unaenda kumsimulia, yani Clara ungekuwepo, ungevuka sana. Wewe umeshajitoa. Utayari ukizuiliwa, hata ukombozi wa Roho Mtakatifu hauwezi ukapokea. Utayari ukizuiliwa, macho yako ya kiroho yanapofushwa. Lutu yuko na Ibrahim. Wachungaji wao wanaanza kugombana kwa sababu wanyama wamekuwa ni wengi. Ibrahim anamwambia Lutu, chagua popote utapokwenda, we nenda na mimi niende sehemu nyingine ili tusigombane tena. Badala ya kusubmit kumwambia Ibrahim, nioneshe wewe kwa sababu ndio umenileta huku, niende sehemu gani? Analiona bonde lina maji mazuri, lakini nyuma ya lile bonde kuna uharibifu ambao unaenda kutokea katika Sodoma na Gomora. Ukikamatwa utayari, macho yako ya kiroho yanapofushwa. Hauoni kwa namna ambayo Mungu anataka uone. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo vipo kwenye miguu, kwenye nyayo za miguu. Wakishughulika na nyayo za miguu, ndio hivyo vitu ambavyo wanaweza wakavifunga. Naomba unisomee kitabu cha Zaburi sura ya 18 mstari wa 4.
Kitabu cha Zaburi sura ya 18 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu.
Umeona mwandishi anachokizungumza? Nimesema wachawi wakitaka wafanye uchawi wa mafundo wanatumia kitu kinachowakilisha wewe na wanatumia kitu kingine ambacho kinatumika kukufunga, kupitisha vifungo. Sasa Daudi anasema kamba za mauti, manake ni kamba ambazo zimetumika katika ulimwengu wa roho, zimebebeshwa mauti. Kwa hiyo kuna watu katika ulimwengu wa roho kuna kamba ambayo imebebeshwa mauti, na baada ya kubebeshwa mauti hiyo kamba ikaenda ikafungwa kwenye miguu yako. Na baada ya kufungwa kwenye miguu hiyo kamba, unashangaa kila unachofanya kinakufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna nuizo la mauti kupitia kamba ambalo limeachiliwa katika ulimwengu wa roho na wakafunga miguu yako. Unashangaa katika kila hatua unayopita vitu vyako vyote vinakufa. Daudi anasema kuna kamba ya mauti na kuna kamba za kuzimu, death cords na grave cords. Katika Biblia ya Kiingereza wamesema kamba za kaburi. Wachawi wanaweza wakatumia kamba katika ulimwengu wa roho kuhakikisha wanamfunga mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakifunga miguu, nyayo za miguu, wamefunga hivyo vitu ambavyo nimekutajia. Wamefunga hivyo vitu ambavyo nimekutajia. Kuna watu mnatembea na alarm, signal zinapiga tu kelele kwenye nyayo za miguu. Kama ule mganga alipokuwa anachungulia akamwona mtu yuko Dar es Salaam kupitia nyayo za miguu, akamwambia mbembeleze tu uchukue nyayo zake.
Zaidi ya mtu huyo anakupenda, anakualika outing, unaenda kumbe anasubiria nyayo. Umeenda beach huko anasubiria nyayo tu. Anasema hata huyu nikimpeleka beach lazima atavua tu. Atatembea peku. Umeenda huko amesichukua.